Miungu yao Muisraeli, yaani muone mwepeke kumwepeke juu ya kusaidia kuchunga utukufu yangu ndani ya Israeli. Hiyo ilikuwa na faida, lakini kuko siku tutakia kuigusia na wengine washaingia mwa ile maisha. Mungu awasaidia azidishe upendo benye bashaenda bakaoa nje ya yenye iko ku inchi zabo. Juu ni marealite mingi tuko tunaona na tuko tunafuta tusaidie watu, na neno Mungu na kuyake nakuwa na shabaha fulani. Kuko faida ya kuoa mwanamke wa kwenu, kuko faida ya kuoa mwanamke wa mwenye iko wa kwenu, wa kabila ingine, wa nchi ingine, lakini tutagusia kwanza point sur point moya moya, kwa tuanza kuwa na faida kwanza ya kuoa mwanamke wa kwenu iko na faida gani, na kuolewa na mtu wa kabila yako iko na faida gani, na faida ya kuolewa na mtu mwenye iko wa kabila yako nayo iko na faida gani. Tena tunagusia point sur point tupate kupatiana mwangaza fulani juu ya kusaidiana. Unajua mapenzi ni kipofu, lakini mwanapenda iko naona. Mapenzi ni kipofu, lakini iko napenda na kuwa na macho anataka naona. Mungu akubariki sana mama Pauline. Kitu ya pili mama anasema hapa, aseme cadeau mu foyer ni iko ni réciprocité, c'est la réciprocité. Maana nikupatie, nikikuletea wewe bwana, ukiniona nikiona kwa niletea na mimi nafanya nini ndakuletea. Ndio mama anauliza mzuri, anaongea mzuri, lakini problem iko hivi. Haiko kusema sasa kama bwana hakuwa kuletea cadeau. Bwana alikuwa aleta cadeau mwanzo mwanzo. Lakini banamuke mingi wanavunjaka baba nabo nguvu namna gani? Wakati bwana analeta kitu, bwana anakia anaenda nauza kikwembe, anakia anasema acha nifanyie vyangu surprise nimuletee kitu. Anakia analetea mwanamke wake nguo. Kufikisha tu nguo, bibi anaangalia ema, nguo gani unaleta? Si nguo mama, haiko mama mchungaji niko na nguo. Bwana alikia anajikaza alete ile nguo na alikia kabisa na nguvu yote na upendo yote, anasema nitaka bibi yangu nikamwambia tu nguo, atasikia yeye bwana anaenda anaitayarisha juu papa anakuwa na masurprise, anaitia kukitanda anaifungula hivi. Bibi naona anakia anachomokea juu manyumba ya kila mtu anakuwa na matendo yake mapenzi. Bibi anakingia mchumba anaosha tala ema. Ngoma mchungaji ilifika mwana angalia bwana si ni yako ile. Sasa ye si mama mchungaji niko na nguo. Maana uniuzie tu tukao na iko uniform mkanisa. Sasa bwana angalia Mungu wangu we. Kado nilileta basema hata merci. Eske ule bwana kesho tena ataleta nguo nyingine? Bwana anasema mbo, acha basi nifanye nini? Nimletea si ingine yenye hakuna hata maisha kuwa naye. Bwana anakuya sana namletea. Analeta kikwembe ingine, mama kamata kado. Mama anaangalia, ema, mai yapi? Anaanza angalia. Anaangalia angalia kwanza. Hii kikwembe ushaona nani mwingine anaivala? Bwana sasa kuna hata niambia cho vijali vinatoka. Bibi anakuwa sasa ukiona mango watu wavala maka aliko kutaa. Unaleta mango aliko kutaa hivi. Sisi tunapenda tu kutaa una nguo nina letenye wengine wanaivala mimi nilikuwa wa kwanza. Haiko kutaa mango sasa bwana anavunjika moyo ya kuwaletea mwanamke kado. Unajua nakutana bunyumba anaanza ishi vile bwana alete tena kado.
Kutoka kitu chochote.
Bwana alete tena kado mpale. Yaani bibi akwele ile moyo ya shukurani. Mama hata kama upendi kitu sema kwa merci. Sema kwa merci na usionyeshe mwenzako kama ukipendi. Juu alikifanya kile kitu kwa moyo ya upendo akakuletea yake. Unasikia? Anakena kuletea hayo kwa moyo wa upendo anakupatia yake. Na umpatie. Na ingine kitu kupale kusema se mimi sitakupatia bwanangu juu hayanipatia na mie. Ya uzi yake. Na mimi nimuuzia ema ajiuzie kule. Hapana vile. Kwenye kuko upendo mtu analetaka tu. Kama unapenda mwenzako utaleta tu kado utampatia. Kama unapenda mwenzako utaleta tu. Na ile kuna naleta uko unapatia mwenzako kwa mtia deni, kwa mtia deni, kwa mtia deni. Na kesho atafanya nini? Anaanza kukuletea. Pointi nyingine mama anasema hapa, aseme tamaa iko naleta makonsekansi ya mingi sana. Tamaa. Hii watu anakuwa anapenda aishi saa mwenzake. Aishi saa couple ya fulani. Aishi saa couple ya fulani. Incompréhension pale juu fulani anaishi na bwanake hivi ili akukopie. Anakopie bunyumba ya mwenzake, anapenda alete mwake. Hapana. Haiko sio watoto wa fulani, batoto ya jirani wanaongea français. Ndio na wewe watoto wote wanaongea français mnyumba. Hapana. Haiko sio kusema sasa kama batoto ya fulani wanaongea tu Lingala ama Anglais, ndio na mwako batoto wote. Speak in English, speak in English. Ngo nawe mama kwa yeye hata Anglais. Juu ya kukopie kopie. Unaona mwenzako anakaa anafanya sipere na anapenda tu bwanake kuzie ile sipere. Sasa tamaa iko natuma ba mama mingi banaingia mu makonsequence ya nini ya madepenses ziko inutile ndani ya foyer. Kama mwanamke anakia ingia na tamaa, anapenda forcer bwanake, ambena fafabe anapenda copier vya mwenzake anaishi, Inaleta conséquence mfoe. Lakini kitu ya mzuri ni hivi, ishi sagisi weye mulikutana nako wewe na bwanako mwe wawili, na njo vile ujikaze uishi sagisi tu wewe na bwanako. Ukiishi tu wewe na bwanako mtafanya vile vinavyofanana mwe wawili, na mutie maombi mbele. Problema macouple mingi abombe fasi abaombake Mungu. Bibi hana hata muda, bibi make kusema afungue kinywa chake aombe bwanake inakuwa rare des fois. Bwana sasa yeye kusema apige magoti tu aseme Mungu, naombea mke wangu kwenye iko saa hii, umkumbuke, umbariki. Banamuke mingi aombeeni ba bwana sisi tu papa abombea bibi yabo. Bapapa bangapi biko hapa banaombea bibi yabo, batie tu malaiki tuone tu. Bapapa mingi hapa hana hata ile mchangamko ya maombi asiombe bibi yake akwae nayo. Bibi kwa hapa apende hata kuombea bwanake. Sasa couple kama haina fondation ya prière, ndio maconséquences zinakia matama, incompréhension inakotokea vitu vingine vya mingi mingi. Bibi pale apatie maombi wakati anapatia magrupu ya WhatsApp mawakati analeta matama, ma incompréhension mpale baba problème tena vitu vya bina maana ndani ya couple. Lakini Mungu asaidie sana hiyo iishe, na mimi naamini kama leo itaisha leo. Mungu akubariki sana mama Pauline kabisa.
Niliona hapa Pasteur Bahati
Ndio.
ameandika akasema, uwaambie vizuri baelewe, ila hawasiki yake.
Ndio, najua haiko kila haiko message na kuyaka ndio kusikia inaomba muda.
Watoto njoo basi ya.
Message kwa vile mbegu yenye tunatupa haiko ile ile siku ndio itaota, hapana, na inatosha matunda, hapana.
Ndio.
Lakini kwa jinsi unaenda unapalilia, unaona mimea mai, unatosha mayani pembeni, unaipatia mbegu muda, mti inafanya nini, inatosha, mvula inanyesha, mai tena inaarrose, inaenda inatosha matunda kesho ya mzuri. Sasa message tuko tunaleta leo ni juu ya kusaidia watu, kusaidia macouple sana sana. Nilisema mbele sasa tunaanza kusema kama couple kuishi yayo mzuri ni faida pia ya majirani. Couple kiishi mzuri ni faida ya kanisa. Couple kiishi mzuri ni faida ya watoto. Couple kiishi mzuri ni faida ya kanisa. Kama couple ya jamaa kama baba na mama banaelewana ndani ya jamaa, ni faida pia ya majirani. Na mzuri mzuri sana kama watu wanaokoka. Sijui kama unanifuata kule.
Nakupata vizuri sana.
Si, sana sana kama watu wanaokoka inakuwa inasaidia sana jamaa. Lakini kama hakuna wokovu,
Naona mama Charlotte anasema, Mama Charlotte amesema hawasikiaki kabisa, shetani anawameza.
Mungu awasaidie sana kabisa.
Kaona ya nikaona Pasteur Teo akasema bataximene njo matata. Mama Charlotte akasema tena hii Bulaya ni kuwa njo Sodoma na Gomora.
Unajua,
Ko na
kwa kusema kweli, unajua Bulaya ni mzuri, Bulaya iko mzuri sana, lakini watu ndio wako wanapoteza butamu ya Bulaya juu ya kucopier na juu ya kutaka kufanya vitu vyenye ashitie kuta.
wamoja njo wa tena hii pot ya watu wengine wanafanya.
Unasikia, ashitie kuta, anataka akuwe very special kushinda wenzake via competition, ashinde mwenzake via competition kuvala, via competition kunini. Epulake ile maisha tuko ndio unataka kufanya competition huko ndio una infecte familia yako. Familia yako ndio una infecte. So unapenda ufanye maisha ya competition ya watu, uishi saa fulani, ushinde mwenzako, uoneshe ndio uko na magrupe, ndio mama bashakuwa na magrupe yao, mama kenda mfete au ndio banekala tu fasi moya tu. Hey, sie ndio mama kama fulani, mama kama moto chini. Basha jipanga majina ndio nabona bote ma Snapchat bote. Hey, tuko lalamika lalamika tu vile. Hakuna unaweza kulalamikia nini nabo peke yako kwa lalamikia nini vile. Sasa ile magrupe vile maana ya competition sasa biko na kule magrupe bakubagua, abague vale basingie ule awe vala, ule ananuka makwapa, ule mama ananuka hivi, ule mama hivi. Sasa unakutana kama banakosa kanisa gabulana kwa peke kwa peke, anaanza kuwa na maisha mwa za competition, chaka kutaka sasa mafamilia banala na madega abajisumetreke na babwanabo, banala na madeni ya watu, mangote kwa kazi dunia no kumtandao ni manguo za deni zenye makuta ngifano projet ndani ya familia. Sasa unakutana kama ile pepo ile Ni pepo ya mbasa. Inabidi wa mama, inabidi wa baba, macouple zemuko mnanifuata leo. Mungu asaidie sana muokoke. Mkiokoka Yesu anaingia ndani ya maisha yenu. Itakuwa ya faida sana kwa jirani pia. Itakuwa ya faida sana, hautajiona wa maana sana kushinda mwenzako. Kitu kile utataka kufanya, utaasosie Mungu, sio unaasosie na bwanako, mnaomba mwe wote, mnasema Mungu, project tunatafuta fanya. Bariki yao, mnakamatana mikono mnaomba. Na kusema sasa kama kujenga Afrika, ukijenga kule ndio balozi liko mafamie, balozi banayala tena sana. Lakini hawatatuzuia tusifanye projet zetu. Tufanye tu mipango yetu. Hatuna mawazo kwenda ikala Afrika tena. Kama unakutana mu village yenu kulijenga batakia kukua, ama hata uenda hata jenga tuseme fasi ingine mu village ingine wala mu centre ville fasi ingine unajenga unafanya projet. Juu tukifuata na ile akili ya kusema batatukula. Shi bataka tunazoogopa, nazogopa sema ukishuka sema Afrika batakusalimia na mkono wa baraka. Kama tunazogopa hapo. Lakini atele mawazo yako watakusalimia mkono wa baraka. Mkono wa baraka ndio kupatia sumu. Maana anakupatia jambo, anakupatia kasumu. Lakini kitu iko pale kusema tufanye ma projet. Tufanye projet hapa, fanyizia watoto yako, fanyizia pia kule Afrika projet za maendeleo juu ya business zako, ikawa kuingizia pesa. Makazi tuko tunafanya hapa Bulaya ndio tutaendelea tunazitumika, lakini mwisho tutachoka. Sasa tunachoka, tutapenda tupumzike. Ile akiba uliweko litumikie ukaweka, ndio unaweza gusa mwile akiba yako ikusaidie polepole par rapport na mabizo ushapanga zinaweza zinakusaidia. Lakini vitu vyote bifanye na akili na busara, asosie Mungu mwapi. Tia vitu yako yote kwa mikono ya Mungu. Projet kwa unapanga vitie mikono ya Mungu. Na mkiokoka wewe na bwanako mtakuwa mnafanya vitu ya maana sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena kabisa.
Ndio.
Ya, naona makomenti ziko mingi hapa, tukisema tuzimalize hatutatoka hapa.
Ndio.
Niliona hapa Pastor Theo alisema aseme watu hawaogaki tena pamoja. Ase hivi Ulaya havikuwake tena hii poto kama vya kunawa pamoja.
Ndio, kama batu hawakuwake fasi moya ndio juu ya makazi, lakini samedi dimanche bandugu. Samedi dimanche mnakuwa fasi moya. Simupatiana hata ile raha. Unaona hii mwana tulikuwa yako, mtu hapo kwenye anajipatiaka raha. Ukijiima raha unaikosa. Kama hakuna matakupatia raha mwa hii Bulaya. Mapenzi yenye ulikuwa unasema sasa ya Jacques na Rose, ya Romeo na Juliette, ulikuwa unaona kufilme. Mapenzi ulikuwa unaona uko na ile rêve ya kuishi love na bibi yako siku mnaoana naye. Uko na ile rêve ya kuishi na bwanako maisha ya bien. Uko unasema sasa bwanangu atakuwa analala, ndakuwa namletea. Jua mama mingi walikuwa na mandoto hapa zamani. Bwanangu atakuwa kwa tunalala, maana amletea chai kukitanda. Ndio alikuwa anapanga. Bwanangu atakuwa na nawa, mimi nakia mimi namsirita bwanangu, namvalisha essuie. Mama kumbuka kwa solo uko naomba kukanisa, uko naomba kukanisa, baba kwa imani. Nakamata bwanangu, namvalisha viatu kwa imani. Nampanguza miguu kwa imani. Namtosha hapa anatoka kwa kazi, namfungula mlango. Jua mama mingi alikuwa anaomba vile maimani. Dada mingi sana alikuwa hayaolewa. Sasa yake alikuwa shapita kabisa, alikuwa anaomba vile. Baba, na bwanangu anakuja anaingia, namfungulia mlango anaingia, nampatia yambi kwa imani, namtosha chemise kwa imani, nambeba mdushe, namsirita kwa imani, namvalisha essuie kwa imani. Sasa kwa imani ushapata Bwana. Haiko tena vya imani. Sasa vile vitu ulikuwa na wazo huko unaomba kwa imani, kwa imani. Njoo Bwana sasa unaposa, haiko tena imani, ndio matendo ya imani ile unakuwa nayo. Sasa pourquoi leo hauwezi penda nena na bwanako? Pourquoi leo hauwezi ndio usirite bwanako mgongo? Hata kumgongo kabisa mgongo mtu mkono ifikake pale. Ndio tena gani kwa mdushe pe kwa jiwe pe kajiguse huko asirite. Babana mingi hapa kabisa mgongo akufikako maana ni mai tu abajisiritaki akukangalia bwana mingi hapa mgongo hapa. Buchafu na ala pale hakuna kumsiriti. Ndio mingi bashakuwa sasa bashaka na akili mingi mingi ashabandika tu liboro mwapa mudushe ndio anataka anajisirita hapo tu anajisirita bale babeba jokole ndio anajisirita tu pale yuko anajisirita jua si hakuna kumsirita mpale. Sasa mwanamke unapaswa unaona bwanako. Unapaswa unaona bwanako, bwana unapaswa pata muda ya kupatia bibi yako mapenzi. Ya kupatia bibi yako mapenzi umuoneshe hayo juu hakuna mwingine utampatia mapenzi.
Hakuna mwingine utapatia mapenzi isipokuwa ule. Na problema baba mami iliko banaima baba bwanao mapenzi, anapatia mapenzi yote mtoto. Anakamata mapenzi yote anaitia kwa watoto. Anakamata mapenzi yote yeye na watoto ndio
Hiyo ni topic yenyewe tulikuwa tunafikiria kuongea pia.
anajibaze na batoto tu, maake batoto batoto batoto. Anasema kama bale batoto ni bageni, kesho batabaacha na bwanako mule munyumba. Nao na bwanako mama, nao na bwanako, sirita bwanako, endelea na sukulia bwanako mashokse manini masous-vêtements, fanya kazi mupale yenye mwanamke anahitajika kufanya. Jipatie raha mwenyewe mu nyumba yako, tia makulere mfuaye yako, tia machonga, machumvi, mapilipili, tia mabitu ya bien mupale yako we peke mu mariage yako, koleza hayo. Fanya kitu kia bien mundoa yako mpaka bwana akuone ikana anasema siapata mwanamke sawa huyu. Lakini kwa baba bibi mingi hapa akisema tu anataka kimbia bwana kutu anasema Mungu aende tu, make akivuka tu pale ile mlango haiko mimi nakuona baba, nasema asante. Mimi kuko bwana mwingine mwenye mapenzi iko naishi na bibi yake, anashinda toka kukazi, akitoka kukazi ni direct kupale. Mimi kwa bwana mwingine anasema baba, huyu mama aweze kunua ya kwenda. Baba msaidie mutie nguvu ile mawazo iendelee. Baba msaidie munenepeshe ile roho ya kutaka kukimbia atoke munyumba. Baba muongezee hayo, mupatie. Unasikia papeko unaomba Mungu, saidia bibi yangu aende. Saidia bibi yangu aende. Juu bwana piko mpalana kama huyu mtu akitoka mimi napona. Maana hakuna harmoni, mapenzi ishapunguka, upendo ishaisha. Ndio nikwambia wale biko napiga ma 2 mois, 3 mois abafeki tendo ya ndoa munyumba. Banekala tu mule mpale maake banaza kumbushana tulifanya mwisho siku gani tena? Siku mimi unanipita hapo au niangukie tena? Au niangukie kabisa unione hata tena. Bwana ni haiko na wao nione hata. Isa ha wewe kwa siku ya mwisho kwa tulifanya kwa siku gani? Bwana kumbuka ile siku. Zile siku kama tulichinja kuku mpale, ile siku tulichinja kuku ndio tulifanya mwisho. Sasa hapana. Ile siku radi ilipigaka. Ile siku radi ilipigaje tu. Mko mnasahau, maana mnaanza kwa ubishia. Maana mwisha sahau. Mwisha sahau ya pundake nguvu ya ndoa ni ile harmonie na ile rapport sexuel na ile kupartager vitu pamoja na kwa umoja.
Huruma sana
Ndio nguvu ya ndoa tu. Ndio tu kitu inafunga ndoa yote. Sasa ukitaka ufanye vitu wewe peke mfoyer, ukitaka ujiappartenir wewe peke, upoteze force ya mwenzako mfoyer, ukuonekana kama unaweka kama kule mbele mtazama mshimo, kule mbele hamna avenir, kule mbele mtapishana, kila mtu atapita nje yake.
kabisa.
Ndio ile kabisa.
Naona wameongea vitu za michuzi hapa. Sema sewa mchuzi kweli baba. Kisha pasta anasema kama ungali nakula mchuzi ya mama ile ni upendo. Kisha ndugu anasema, Profeti Jose anasema, nabii ongea kabisa, mzee Eric Kalonji. Ubarikiwe sana nabii mzee.
Ndio unaona hakuna kitu kizuri.
Kisha tunaweza
Hakuna kitu kizuri nisemee pale zaksi. Ndio wanaume kusaidia wanamke kupiga ni mzuri, hatukataa, lakini hakuna chakula kwa utamu sasa chakula bibi anapiga mpale.
Kuna simu hapa inapigwa hapa tena.
Chakula.
Kuna simu, acha tusikie tena, nataka kuongeza nini hapa.
Ndio.
Halo?
Alo kaka Baleke, nimerudia tena. Pastor ananimaliza usingizi kumecho. Hii ndio maneno yenyewe mimi napendaka njoo hii.
Kumaliza usingizi, kumaliza.
Ya nimerudia pale kwa maneno ya kupitiwa mapenzi. Namna pasta misema ya kukurutana mgongo, ya kupatana masupu pasta. Iko na babwana bangine nao banakuwa natia bamere, makiu napunguka. Makiu vraiment ile masentiment inapunguka vraiment. Juu ya nini? Iko mwanaume mwingine utaona mwanamke yake, kwa mfano makuple ko mingi na mimi bananipatiaka maneno mingi mingi niseme. Unakuta mwanamke anaongoa ya bwana na furaha. Sheri, tuingie basi tukoke. Wewe unataka ona nani?
Mambo siku utanyachaka uende kusema kama niko na buchi ya penge penge, kama si nyolake nyele. Huko naona ikuna babwana bajare ya babwana vile leo, kama bamama nao biko napenda kukoka na babwana mingi, unaona bibi kuna besoin mwanamke baoge pamoya, lakini bwana apendake baoge pamoya.
Mhm. Mm.
Juu ya nini? Bwana nakuwaka tuna mafikiri ya mubaya kila siku. Mie kama iko babwana bangine hata kama banaenda kulalana abapendaki mwanamke atie tala. Mi sipendi unione mwili yangu ya kimwanaume. Mie sipendi unione maparti zangu mambo. Nie babibi munakwaka siku unaenda unaanza papa, wakati ulinyooa ulipenda nikuwe na kuona mpaka ndani ya ndani yake huku naona.
Mm. Mm.
Wakati batu banawana mkuple mwili yako nakuwa yangu, yangu nakuwa yako, tutapasha achana mabuchi kabisa nini nguo kumwili huku naona iko namna couple na inatembea.
Mhm.
Sasa kama tunarudia kwa mapenzi baba, kama tunaenda
Ndio wa Korinto sasa hivi.
Mm.
kwa mapenzi ile kabisa, ile mwanamke akuwa anatetemeka. Iko babwana mingi abapatie banabaki maneno ya kitanda ya mzuri papa.
Mhm.
Baba bwana mingi leo kunapiga mwanamke enku itafanya nini?
Mm. Mhm.
Au demi ku itafanya nini?
Ehe.
Ile naletaka kisirani papa. Huku naona ile inaongezeka tena kolere mubunyumba.
Eh, kamili hata.
Iko na babwana bangine kabisa afikishake mwanamke. Afikishe mwanamke yana kuya tule mapenzi ya mbuzi mee mbio mbio na kuingia na kuanja, anacha mwanamke na huba.
Ndio, ndio.
Unaona kabisa mwanamke anakuwa na kuangalia asubuhi hata masani na kupata mkichwa kamata mamiti ya bugali kabisa.
Mhm.
Kama unapita hivi unasikia bana kunjoda mrefu juu ya nini? Acha nibambie bapapa ba mama banapendaka kangambanga yo. Ba mama mingi banapendaka bapapa mingi, mutusikilize.
Mm. Mhm.
Mwanamke baba, kama utoshe mwanamke yako mkitanda mkwizine, hata kuwa na rata siku hii moya nata uba kukokele samedi hamutakuwa lele uba juu ya nini?
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Haunipateki kwanza kuya mzuri, sisi kyake butamu, sisikie raha ya bunyumba kabisa. Huku naona njoo naona bamama mingi leo banakuwa na kolere kama papa nasema anaenda, unasikia tu mama kwenda basi wewe huko nini unanifanyizia yako nini?
Mhm. Mm.
Lakini papa kama unampaka kabisa mzuri mzuri na mpa yake kabisa mzuri mzuri ya chabusiku
Mm.
kabisa unamgonga kabisa, nasikia mpaka nakimbia na kalesuku mkono ile bukuple na kwaka hata pesa haiko, mnaona kabisa bunyumba inaendelea mzuri, mambo amepata yake nyali pia kutafuta kubunyumba. Sasa kama unipatia yake ile papa, hata papa pastor wewe peke yako au unipatia yake ile asubuhi ndakuwa na nguvu kufanya mayai na mkate ukunywe, ndakuwa na nguvu kabisa kukutengeneza hata makucha, hata kukusukulia kaleso nitandike hivi, ndakuwa tu makolero unapita hivi mimi na fiotola, unapita hivi nagonga chungu chini.
Mhm.
Mpapa mko mnatusaidia kotea babwana mingi bakwe banatosha banabaki mkitanda.
Okay.
Ile kitu kama unatosha mwanamke yako mkitanda, utasikia manyama na malengalenga, machakula madifera na madifera. Merci pasteur, ningali na kusikiliza na ningali na kufuata na kupenda sana, tuendelee.
Ndio, ndio. Mama anabomola vitu, mama anagusa kabisa, anagusia vitu vikubwa sana, tena vitu viko vya maana sana.
Apolina.
Iseme bapapa make biko na madeni ya mingi, ko bavi biko na madeni kabisa. Deni za bali paka za trop sana.
Balipe.
Juu ya nini? Mtu anapenda ajifurahishe njoo yeye kuliko kufurahisha mwenzake. Yaani niseme rapport sexuel ndani ya foyer ni kitu kinakuwa préparé. Kuna kwaka tu maneno kwanza yenye na langage kwa maneno zinaza préparé kwa kuonyesha kama leo mimi nasemaka mu terme ya hekima, mimi nitaka mazabau. Leo mazabau tutapanda kwa mazabau leo. Sasa inaanza kwa préparer kwanza, ni maneno kwanza inaanza kwa préparer kwanza. Juu fe nini? Ukiofikie ile wakati mwenzako ashakuwa ashatayarishiwa mwakili. Juu vitu ya rapport sexuel ni vitu iko niseme iko ni vitu yenye viko spirituel. Kama waze tayarisha ile uwepo yayo, waze tayarisha, utakia ingia nda changamkia mama hayajitayarishi, hayanawa, hayajipanga mzuri, kitanda hayatandika bien, make mko mnafanyizia ile kitu ni fasi kwenye hairuhusiwi, make ni fasi kwenye hakupendeze sana. Juu ni kitu iko sacré.
Sasa mkishatayarisha ile kitu inasaidiaka.